Uchaguzi mkuu utakosa uhalali bila Chadema kushiriki na ACT Wazalendo, mgombea wao alienguliwa. Na hoja hii inaongelewa sana na watu wengi, lakini mimi kisheria nikiliangalia unaonea hata huruma, lakini ninapopata nafasi nawaeleza ukweli ni kwamba demokrasia haimlazimu mtu kushiriki kwenye uchaguzi kwa mtutu wa bunduki. Haimlazimu mtu. Ila chonde usimzuie mtu kwenda kupiga kura, maana ni hiari hiyo, ni hali yake. Una kakadi kako, wewe unaenda wapi kupiga kura? Njoo hapa. Wewe sasa ni mhalifu. Hakuna cha mtu au chama kuweza kufanya hiyo, na kuna mtu au chama kuweza kuzuia kufanyika uchaguzi mkuu chini ya katiba yetu na chini ya sheria yetu. Huwezi. Tukumbushane kidogo jamani, mimi naomba niwakumbushe kidogo. Mwaka 2015 chama cha CUF kilisusia uchaguzi wa Zanzibar. Watu wakatetemeka, wamesusia. Wanasheria tukasema tusome katiba. Uchaguzi ukafanyika bila CUF, serikali ikaundwa, mwisho ikabidi waanze kulaumiana wenyewe mpaka chama kikapasuka vipande. Ndugu zangu, sitaki niingie kwenye siasa, lakini nitakueleza tu kwamba uchaguzi huu hautakosa uhalali chini ya katiba, chini ya sheria tulizo nazo na chini ya mikataba ya kimataifa inayogusia swala la demokrasia na uchaguzi huu. Kuna kitu nchini hapa watu hawajakielewa. Nilikutana mtu ananiambia, unajua kila kona wana mwimbo huyu mama, yani imekuwa yani nafikiri kila mtu tu anapewa hela ana Nikasema, ndugu zangu, mimi mnisikilize, mimi mtu mzima, siko kwenye serikali, lakini tambua vitu vinavyombeba Rais Samia. Ukivitambua kesho hutasema hayo. Nisaidie. Nikasema kinachombeba ni rekodi yake. Nimesisitiza sana kuhusu amani, lakini katika kuleta amani na kuilea amani, Watanzania hatujawahi kusahau kuilea haki. Maana inaonekana kama tunasisitiza mno amani, lakini tunasahau kulea haki. Hatujawahi kusahau. Mimi naomba tu tukumbushane. Kuna kipindi tuliona pengine shughuli za vyama vya siasa zinatingisha pengine utulivu katika nchi, ikazuiwa mikutano ya hadhara. Lakini angalia, kwa sababu swala la haki, Rais wa awamu ya sita akaketi na upinzani kulijadili swala hili, na mikutano ya hadhara ikaruhusiwa. Yaani ndio ni kwamba hatukai tu. Mimi naiona mimi haki pia ikilelewa sana, kwa sababu tuna amani.